Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Habib Umar, namna gani?
Naam, Bin Juma, nashukuru alhamdulillah.
Abud khairat, wallahi nashukuru alhamdulillah. Na mashekhe wetu hapo pia mimi nawashukuru sana, nafikisha shukurani nyingi sana kwa wao wallahi, na hii ni mada inafaa kuendelea zaidi, kwa sababu tuna magonjwa mengi sana ndani ya mioyo yetu ambayo yanafaa kusafishwa na njia hii ambayo ilmu inavyotiririka,
Mhm. Naam. Mhm. Ndio. Mhm.
kwa sababu mashallah, alhamdulillah, shekh wetu Sheikh Awad ametuanzilia vizuri na Sheikh Ali. Nashukuru ndugu zetu mashallah alitangulia. Mimi kuzungumzia kidogo, tuna swala langu kuhusiana mashallah, alhamdulillah, kama vile Sheikh Ali alivyozungumza, masheikh wetu wote ambao walitangulia, qaulan laina ndio ametumwa Nabii Musa alayhi salam kwa Firauni.
Mhm. Ndio. Ndio. Mhm.
Hii ilikuwa inamtayarisha Nabii Musa alayhi salam kuwa na maneno mazuri ya kuzungumza, sio?
Mhm.
Lakini kwa yule ambaye amekwenda kumzungumzia, amekwenda kuzungumza kwa masikizi gani ya yule bwana? Alikuwa na masikizi ya kusikia? Alifahamu ambayo Musa alikuwa anayasema? Alitaka kumwelewa? Au yeye alikuwa na kiburi ndani ya mioyo yake? Hapa ndipo tumepata mitihani kubwa sana katika dunia nzima. Angalia, hata Rasul sallallahu alaihi wasallam alipokuja kuzungumza na kila kitu na kuleta dini, watu walitia mawalkman ndani ya masikio zao, vidole ndani ya masikio. Sababu gani? Rasul akisema neno basi itaweza kusikilika na itafuatwa, lakini mkiwa hamutaki kusikia ili kumfuata, basi tieni vizuizi ndani ya masikio zenu msimsikie.
Mhm.
Unaona pale leo Sheikh Ali ametuambia vizuri sana na Sheikh Awad, kitu kikubwa watu wakikaa chini wakizungumza wataona haki kwa wapi, watafuata. Lakini angalia ndugu zetu vile wanaumia Palestine, na mazungumzo yanaendelea. Kwa sababu gani mabomu yanaendelea kuruka kila mahali? Kwa sababu watu wasikae katika zile vikao ili haki isiweze kupatikana. Ushafahamu?
Mhm.
Leo mimi toa na nataka tu online Sheikh Awad kutufahamisha sisi kwa sababu gani Mwenyezi Mungu ashukishe hii aya katika Surat Al-Imran aya ya 159 fikiria, ikiwa siko hiyo aya ya 159 katika Surat Al-Imran na katika Surat Al-Yusuf aya ya 53. Nafikiria hizi aya sababu yake sisi ni na kwa sababu gani Mwenyezi Mungu akaleta rahma hiyo kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na sisi tuwe hatuna hiyo rahma.
Mhm. Mhm.
Katika hizi sura ningeomba tu Sheikh Awad aweze kutusomea kutufahamisha hii aya imeletwa sababu gani na kwa sababu gani Rasul sallallahu alaihi wasallam unapomwendea kuzungumza naye anakaa kimya, anakusikiza, anakuangalia, anaangalia body language yako, anaangalia ulivyo, na hana kukuinterrupt kwa kitu chochote mpaka umalize kile ambacho kimekuleta kwake, kisha anakupatia ufahamu wa maneno yako umekuja nayo na njia ambayo unaweza kuja. Je, sisi tuko nayo leo? Sisi tumeona tu hawa watoto walijitokeza siku ya kwanza, yoyote aangalie, hawa watoto walikuwa na mawe kwenye mikono yao, hawa watoto walikuwa na sauti kubwa, hawa watoto walikuwa na petition ambayo walikuwa wanataka kupitisha, walikuwa na maneno ambayo walikuwa wanataka kuitia ndani ya mioyo ya yule ambaye anaongoza hii nchi, ambayo hawezi kuwapatia audience ya kuwasikiza na kuwafahamu. They were in the street. Wao ilikuwa si tena waanze kutafuta sijui tutazungumza na nani, no, wale ndio walikuwa wakuzungumzwa nao pale pale, ushafahamu.
Mhm. Sana.
Lakini je, walipatiwa hiyo muda, walipatiwa hiyo moment, walipatiwa hiyo audience ya kuweza kukaa chini na wao kuzungumza?
Bin Juma, kwa ajili ya wakati ili tupate.
Na wakati ndio nikimalizia, Nasema angalia tu walivyofanywa na angalia baada ya kufanywa hivyo, yule mwongozi alipokuja kwenye television, national television, aliwaita majina gani?
Mhm. Ndio. Mhm. Ndio. Mhm.
Alizungumza vipi? Alafu baada imekuwa sasa vurugu, sasa imekuja sasa na kila kitu, kwa sababu hakusikizwa tena.
Mhm. Mhm.
Na ndio Firauni alivyofanywa alipokosa kumsikiza Musa alayhi salam.
Mhm.
Mwenyezi Mungu alimfanyia nini? Alimletea nini vidudu ama mambo mengi, mvua ya nini na kila kitu, sio? Kwa hivyo kwa machache haya wallahi, kwa wakati, lakini mimi ningeomba wakati uwe mrefu zaidi, tuweze wallahi kujadiliana zaidi, kuonesha hii njia ya watu kusikizwa, watu kukaa chini, watu kuzungumza, ulimi kutaka kuelewa, kama vile Sheikh Ali Aswad amezungumza, yule mtoto amekuja amechelewa, kitu cha kwanza kumuuliza umetoka wapi?
Mhm. Insha Allah. Naam. Mhm. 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 Naam. Mhm.
Ushafahamu? Sasa pale utaweza kuwa unamuelewa huyu mtoto anazungumza nini.
Naam. Naam.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ni aya gani?
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Naam, Bin Juma, kwa sababu ya wakati tu ndio tumeweza kukuharakisha. Naam, chairman. Naam.
Nauliza alikuwa.